Naam, ni sehemu ya tatu nafunga kazi ya Zilizala Viwanjani. Unaweza jumuika nasi katika mtandao wa kijamii katika Twitter ni @AbulaAhmed, @HassanJuma, @AliKauleni, alama ya reli Zilizala Viwanjani. Ama pia unaweza tuma rafa kwa nambari 22155. Tupe ujumbe wowote kuhusiana na taarifa ambazo tumeziangazia. Ule mchoro le jedwali ambalo tulikuwa tunazungumzia ni kwamba kulikuwa na makosa kidogo, manake limeandikwa ni mechi moja, lakini kama tulivyozungumza, kama tulivyojadili mimi na mwenzangu Hassan ni kwamba mechi zimechezwa ni mbili, kasoro tu binadamu ameweka kaika moja, lakini mechi zimechezwa ni mbili kila pahali. Naona tunashambuliwa katika mtandao wa kijamii hasa katika Twitter. Mechi zimechezwa ni mbili wala si moja. Sahau ile jedwali ambalo limewekwa la kwanza, kila timu imecheza mechi mbili. Gor Mahia wakicheza ugenini dhidi ya Rayon Sports na mechi ya pili hapo jana dhidi ya USM Alger. Na pia Rayon Sports wamecheza na Yanga mechi ya pili. Mechi ya kwanza walicheza na Gor Mahia, na pia USM Alger mechi ya kwanza walicheza na Yanga kuchukua ushindi, na ya pili hapo jana dhidi ya Gor Mahia. Kwa hiyo mechi ni mbili si moja.
Walikuwa wanasemaje kwani jamaa? Wanasemaje?
Wanasema mtu anaweza chezaje mechi moja akawa na alama nne? Ndivyo wanavyosema katika Twitter.
Na Abula siku zote mimi husema hakuna binadamu mkamilifu.
Mkamilifu, naam.
Kwa sababu mwisho wa siku hata kama ile nani no jedwali ilifanya kukosea, lakini tulikuwa tunaeleza kwamba Gor Mahia imecheza na USM Alger ikaenda
Tunaeleza ni mechi mbili, ndivyo tulivyosema. Rayon Sports mechi ya kwanza.
sare pia na Rayon. Hizo ni alama mbili, mechi mbili.
Mechi mbili.
Rayon Sports pia ikaenda sare na Yanga na Gor Mahia.
Naam.
Kwa hiyo kuna binadamu kutokea.
Binadamu. Bobo Wino, asante sana, anasema Gor Biro. Alafu Mwathiki Joshua anauliza Gor Mahia ilitokaje? Gor Mahia sare ya kutofungana. Alafu Dennis Kavulika, tumepata ujumbe wako, asante sana. Mzalendo Tomkin Baraza katika Twitter anasema pongezi kwa kazi nzuri na watazama nikiwa hii kantini ya Standard. Napiga maandazi Mzalendo.
Ala.
Okay, lipishana naye.
Yuko Time za kufuturu bado anakunywaje chai mapema
Sijui anaenda wapi yuko. Mr. Abula, how did fantasy end? Who won? Because the person in the first position didn't start league with us. Number 2 is the real winner. Ndivyo alivyosema. Ali Amri ndiye alichukua ushindi katika fantasy na Mkangai aliahidi. Wapi aliahidi? Fantasy.
Aliahidi nini yeye mwanzo?
Alisema jezi nadhani.
Manake kuna jambo lilikuwa nadaiwa tukasema mimi niliahidi nini?
Tutamzawidi. Ulisema tutatoa zawadi. Lakini kusema zawadi gani?
Utaniambia wewe wataka nini haswa?
Naam, ndiye aliyeshinda Ali Amri kutoka Mombasa. Bila shaka tutampatia zawadi zake kutoka kwangu Hassan na pia Mukangai.
Huyo kwanza tutampa kifurushi cha tende.
Na Ramadhani, si ndio? Alipata jumla ya alama ngapi? Hebu ngoja niangalie, nitakwambia baadaye. Alafu Abula na Kauleni, thumbs up for your show, for a comprehensive football analysis. Eric kutoka Nakuru, asante sana pia kuwa shabiki nambari 1. Ali Amri ndo huyu kutoka Mombasa. Kwanza anapongeza kipindi kwa uchambuzi wa hali ya juu, alafu Abula anadai jezi ya ligi ya fantasy maana Brian Buro hakuanza ligi. Game ni mbili Kogalo miongoni mwa watu waliokuwa wanazungumza kuhusiana na mechi zile za dimba la mashirikisho.
Oni yeye?
Na tusonge mbele hivi sasa katika mechi nyingine ya kirafiki ambayo ilichezwa jana nchini Afrika Kusini, Barcelona waliwatandika Mamelodi Sundowns 3-1 katika mechi ambayo bila shaka ilikuwa na msisimko licha kwa ilikuwa kirafiki na mechi ya ukumbusho.
Soumaoro hasn't played for a while, and you can see that mistake gives Dembele an opportunity. Left footer! What a goal! Bad error by Mamelodi Sundowns, and you don't give Barcelona chances like that. Ousmane Dembele picked it up on the right, switched it on the left, and bang! Doesn't come much easier than this, Stanton.
Yeah, this is exactly what you don't want to give Barcelona. Let them work for their goals, but cheaply given away. Dembele just with one feint and curved it in the top of the net. And that is exactly what Sundowns did not need. A little bit too casual at the back and were
Chance to turn. Suarez! Suarez! Easy peasy. Barcelona 2-0 to the good.
always so difficult just to mark Luis Suarez, always playing on the shoulder of the last defender and looking for every little pass there. Just made his run from deep and
Soumaoro again with some clumsy defending. Well, Kekana with an error. Easy finish. Mamelodi Sundowns caught out, and Gomez tucks it away.
giving it to Kekana without any information. And once again, I'm sure Coach Pitso Mosimane will be livid with his defense. He actually just took a seat on the bench.
I'm sure halftime he mentioned, guys, let's not be too casual at the...
Yes, Tau. Still Tau. Vilakazi, surely he was offside. No, the linesman says goal for Mamelodi Sundowns. And they pull one back. Well, they were looking for the offside call, were the visitors. But let's see whether the linesman got this right. He's on.
What a pass from Percy Tau. Great control from...
Ni mechi ya ukumbusho wa hayati Nelson Mandela ambaye alikuwa rais wa nchi ya Afrika Kusini. Maanake ingekuwa bado yuko hai hivi sasa, basi tarehe 18 mwezi Julai mwaka 2018 angekuwa anagonga miaka 100, miongoni mwa nguzo muhimu si katika nchi hiyo pekee bali katika Afrika nzima kwa ujumla. Ni jambo zuri maanake hata Barcelona walipoitwa kuja kucheza mechi kama hiyo hawakusita, walikuja sababu wanajua umuhimu gani alikuwa nao katika nchi ya Afrika Kusini.
Kumbuka kombe la dunia ni mchakato wake ule ambapo Afrika Kusini ilikuwa mwenyeji mwaka 2010 na Suarez alikuwa anarudi hapo hapo. Nakumbuka alifanyaje wa Ghana hapo hapo, sio?
Hapo hapo
Iniesta alikuwa anarudi, kumbuka 2010 Iniesta alifunga bao la ushindi.
bao la ushindi lile.
Kwa hiyo alikuwa amerudi pale pale na wanamjua Tata Nelson Mandela hayati kuleta kombe la dunia Afrika Kusini kwa mwenyeji wa fainali za klabu bingwa Afrika, mataifa bingwa Afrika, raga kombe la dunia kwa wenyeji hadi kulitoa lile taji.
Kushinda.
Wanamkumbuka na Nabula kulikuwa nacheka, wanasema mashabiki karibu 70,000 walifika. Ilikuwa kwa cheze mechi ya Afrika ikaahirishwa Mamelodi hadi siku ya Jumatano kwa heshima ya hii mechi. Ingawaje watu wanasema kwamba Barcelona na karibia euro milioni 300 kuileta Barcelona ni pesa kidogo, lakini Barcelona wamekuja kwa sababu ya heshima ya Mandela. Wewe utachukua hela ngapi sasa hivi kumleta Messi barani Afrika? Ushapata?
Pesa nyingi sana.
Na naambiwa watoto wa kike wanalia mpaka leo kumuona Messi tu.
Basi.
Ilikuwa sherehe bwana.
Naam, tuende katika dimba la Europa. Hapo jana ni kwamba klabu ya Atletico Madrid ilifanikiwa kuchukua taji hilo kwa mara ya tatu baada ya kuwatandika Marseille katika fainali iliyochezwa eneo la Lyon, huku mshambuliaji mchezaji wa Ufaransa Antoine Griezmann akicheka na wavu mara mbili.
First, the trophy itself, brought out by this season's competition ambassador Eric Abidal, former French international who was born in Lyon and who won 3 Ligue 1 titles before moving to Barcelona.
At the moment, the battle in that midfield is being won by those two, and then he makes a mistake.
A slip by Anguissa, here's Griezmann! Atleti in front, and in front in a flash. It had to be Antoine Griezmann. Done by Griezmann. And he's looking for the return. It is a wonderful finish. And it's a second for Antoine Griezmann. Majestic! Marseille pull away from Rami, who's been able to get back into position. Koke. That's the finish. It's over now. And it's Gabi who gets the goal. One of Atletico's old stages. Once a teammate of the coach, Diego. They're ready to celebrate. Gabi grabs hold of the trophy and hands it over to Fernando Torres. It is Atletico Madrid who are UEFA Europa League champions 2018. It's been a glorious night for Atletico Madrid.
Naam, ni taji ambalo lilipigiwa upatu, maana katika nusu fainali ilikuwa ni Atletico dhidi ya Arsenal, na wengi wakasema kuwa anayepita basi ataenda moja kwa moja kulinyakua taji, na naam, imekuwa hivyo, Atletico Madrid kunyakua taji la tatu na kuwa miongoni mwa timu ambazo zimeshinda taji hilo mara nyingi. Atletico Madrid jana ilikuwa mechi kana kwamba si fainali, maana ilikuwa moja kwa moja kwa Atletico.
Nilitizama na kweli ulivyosema unaweza ukaona ili taji ni kama limekuwa wao, kama si wao ni Sevilla, timu za kule Hispania. Na kama ulivyosema Bula, ukiangalia Alikuwa anamaliza marufuku yake ya mechi 4 Diego Simeone tangu kile kizaazaa cha kule Arsenal. Na unakumbuka Atletico alipotolewa klabu bingwa, watu na mashabiki, na hapa tukasema kwamba kama si Arsenal ni Atletico, mmoja wao atalitoa ili taji, na tulifikiri wangekwenda hadi fainali, lakini walipokutanishwa nusu fainali ndio hao Atletico Madrid wakatoa taji. Halafu Eric Abidal unamuona yule balozi wa UEFA akileta ile taji kwao nyumbani, Griezmann akifunga bao kule nyumbani kwao Lyon. Ingawaje Payet alipata jeraha akatolewa mchezoni, na alipotolewa tu mapema nikajua Marseille itakuwa vigumu sana kwao, alitokwa na chozi, atakosa kombe la dunia. Lakini tuseme ukweli, Payet ukimwona pale anahuzunika, na Griezmann upande huu naye anashangilia. Na hata alipotolewa baada ya kuumia, Griezmann alikuwa anamkumbatia, anampa angalau maneno ya kumtia moyo. Naweza nikasema kwamba hata kabla ya mechi ukitajiwa Marseille na Atletico Madrid, ile ilikuwa wazi Atletico atalitoa ile taji. Maana angalia Griezmann, Gabi na ule uzoefu pale, Costa yupo pale, nafikiri Marseille hawangeweza.
Na walipofunga bao la kwanza tu mechi ilikuwa imeisha, maanake unajua Atletico na rekodi walionao ya kutofungwa. Kwa hiyo ilikuwa wakifunga bao tu bas mechi imeisha.
Kwisha. Wewe unakumbuka hata kabla hujacheza nusu fainali mkondo wa pili dhidi ya Arsenal, tulikuwa tunasemaje hapa kwamba walipata bao la ugenini kule kwao wanahitaji kumaliza 90 bila kufungwa.
Bila kufungwa.
Kumbuka ukiniambia huyu Diego Simeone, huyu Jose Mourinho akiamua kufunga mlango amefunga. Na uliona?
Naam, ulikuwa ni ushindi muhimu. Hebu tuangalie timu ambazo zimeshinda taji hilo mara nyingi zaidi, tukianza na Sevilla ambao bila shaka ndio mibabe unapozungumzia dimba la Europa. Sevilla wameshinda mara tano mwaka 2006, 2007 ilipoifunga Middlesbrough ya Uingereza, 2014, 15 na 16 mtawalia. Ndio timu iliyo na ukwasi mkubwa katika dimba la Europa. Juventus mara tatu, 1977, 1990 na pia mwaka 93. Alafu Inter kutoka Italia katika nafasi ya tatu pia wameshinda mara tatu, 1991, 94 na pia 98. Zipo timu zingine ambazo zimeshinda mara tatu. Ipo Liverpool kutoka Uingereza mwaka 1973, 76 na pia 2001. Alafu Atletico Madrid ndani ya mabano ya timu zilizoshinda mara tatu 2010, 12 na pia 2018. Na tunapozungumzia kombe la dunia, timu ya Ufaransa miongoni mwa timu zimepigiwa upatu kabla hata ya kusafiri kuelekea nchini Urusi. Wanapania kufika hadi fainali na kunyakua taji hilo, wakizingatia mambo yaliyofanyikia katika fainali ya dimba la Euro ambapo walitandikwa nyumbani kwao na timu ya Ureno.
If you want to win trophies, you need to have a strong team and a strong team spirit. And this is what we're going to try to develop inside the squad. As you said, it's still a young team. We need the experience, but not only individual experience, we need the collective experience. I hope the last Euro will help this young team to go far in the World Cup. Nothing is easy in football, especially before to play the game. It's easy to talk, but the main thing is to respond well on the pitch. And obviously our main objective will be to finish first of this group. But it's important to take game by game, to respect the opponent and to build a strong confidence if we want to go far in this competition.
Na tunazungumzia soka barani Ulaya. Kwa majina anaitwa Bernard Mutuku kutoka Thika. Atletico Madrid ilijaribu sana, lakini mlijaribu hamkuonesha hiyo game. Nilikuwa nimengojea sana. Pole kwa mashabiki, maanake walikuwa wanasubiri na tuliwatangazia kwa tutaonesha mechi, lakini kwa sababu ambazo hazingeweza kuepukika tukuweza kuonesha hiyo mechi. Abula Okelo Zangi anauliza kuhusiana na siku ya kuzaliwa, mbona ni wazungu peke yake ndo tunaangazia katika siku ya kuzaliwa? Ni kwamba tunaangazia wote, si wazungu pekee, bali pia watu kutoka bara la Afrika. Lakini katika ratiba na pia katika kuweka zile stakabadhi ni rahisi sana, na pia kuweka rekodi kupata mtu kutoka ughaibuni, manake wanaziweka sawa siku aliozaliwa na pia mambo ambayo amefanya katika soka na pia katika michezo mbalimbali kuliko kutoka humu nchini. Lakini pia kuna wanariadha na pia wachezaji soka kutoka nchini ambao tumewaangazia.
Bila shaka tumewangazia wanariadha, wachezaji wa nchini, na kama ulivyosema ni Rahisi sana kuipata data wazungu huku kwetu, unaelewa pia mambo ya umri na wakati unahama klabu hadi klabu, lakini tunaangazia, ukiangalia hata kwenye ule mtandao wa KPL baadhi yao wanawekwa wachezaji kama nafikiri wiki hii alikuwa anaadhimisha siku yake ya kuzaliwa Kenga Shabani yule wa timu ya Bandari. Kwa hiyo asihofu hata yeye kama anahisi kesho itakuwa siku yake ama ya mwanao ya tume.
Anaweza tutumia picha pia. Asitudanganye, lakini tutamtafuta. Na shukrani sana mtazamaji, ni tamati ya Zilizala Viwanjani siku ya leo. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha makala ya leo, naitwa Abula Ahmed na pia mwenzangu Hassan Mwana wa Ali, nasema shukrani za dhati. Tukutane tena siku nyingine sana wakati kama huu. Shukran sana kwa Waislamu wote, jamii ya Waislamu, nawatakia saum makbul na Ramadhan Mubarak.